Jirani!
Mtazamaji wa Laxy TV, nadhani utakuwa unashangaa kidogo leo hii niko wapi? Niko maeneo ya Kawe Beach. Utajiuliza pia nimekuja kufuata nini huku Kawe Beach? Nimekuja kutafuta story. Sisi watangazaji wa Laxy TV tunawapenda nyinyi watazamaji wetu. Kazi ambayo mnabidi kuifanya nyinyi kama wafuatiliaji wa Laxy TV ni kusubscribe, lakini pia kulike na kucomment. Unahakikisha pia unaweza kushare matukio yote ambayo yanaendelea Laxy TV. Naitwa Latifa mwana wa Nafi, unaweza kaniita shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Huku Kawe Beach bana, nimemfuata MC Petit, yule shabiki wa Simba. Nimemfuata leo. Ana mambo mengi kweli kweli ya kutuelezea kuhusiana na soka, lakini pia kuhusiana na ligi kuu soka ya NBC Premier League. Simba anaionaje, Yanga anaonaje, kwa sababu ni vitu viwili ambavyo vinachuana. MC Petit, kwanza mambo, lakini pia nikupongeze, umependeza sana.
Hii ni kawaida wangu. Na leo umenikuta nimevala vibaya.
Sawa.
Hivi jinsi unaona. Usomona, angalia vile kwenye kamera. Umenikuta leo nimevala vibaya.
Leo umevaa vibaya MC Petit
Sijapendeza kwa sababu sina outing leo. Nimevala kawaida tu.
kwa mtoko wako wa siku moja ambao nahisi hapa MC Petit amependeza kweli kweli. Unagharimu shilingi ngapi?
Mimi navalishwa na mtu mmoja anaitwa Tabu Fat Top Model, mama ya compression, yuko Belgium, Congolese. Ndio mtu anapatia mimi Petit manguo jinsi unaona navala.
Muonekano wa leo nani amekuvalisha hivyo?
Hii ni manguo ambao ni Tabu Fat Top Model, lakini ni manguo ambao ilikuwa tu kwa ziada yule. Chukua hii kama vile tunamuita nyongeza. Mimi navala nguo bei sawa na kiwanja.
Noma. MC Petit anakuambia kwa namna ambavyo anaonekana leo hajapendeza, hana mtoko. Yani ni muonekano wa kawaida sana. Inos unaweza kumuonyesha kuanzia juu mpaka chini. Watazamaji wa Laxy TV wamuone pia. Yani hapo MC Petit anakuambia yeye hajapendeza. Yani ni vitu vidogo sana, hana mtoko. No.
Hujaniambia kama nakuya Petit va pendeza waka, alafu nikaweka vitu yangu.
Nimeipenda.
Leo nimevala kawaida mama Latifa. Ongea na mtu, benga nga usana numle nga. Benga nga Petit na zoko ya tokosolola. Tuzobeta interview moko. Sasa mama uniambia umefika hapo. Umenikuta leo sijavala kizuri.
Sawa MC Petit, tuachane na masuala ya mavazi sasa, twende kule ambako ni kwenye soka, kwa sehemu ambayo pengine mashabiki wengi sana wamekufahamu kupitia kuiongelea timu ya Simba. Simba katika michezo miwili ambayo wamecheza katika uwanja wa Mkapa imepata ushindi wa magoli 6 kwa mechi mbili mfululizo. Mechi ya kwanza dhidi ya Ruvu Shooting walipata ushindi wa magoli 4. Mechi ya pili dhidi ya Kagera wamepata ushindi wa magoli 2. Pengine unahisi ni kwa namna gani ambavyo Simba iliweza kuwa rahisi zaidi kupata ushindi katika mechi hizo?
Kwanza sio tu ushindi, ni ushindi nyembamba. Ni ushindi nyembamba kwa sababu Simba ni magiant Africa. Tuko nafasi wa 12. Ukitaka kusema timu yako kikali juu ya Simba, uko nafasi wa ngapi? Uzomona Simba kitu inafanya ndio kitu ambao asili wetu iko ndani wetu, ushindi. Asili wa Simba ni juu ya ushindi masiku wote. Kwa kamata ushindi mamechi mbili ile ni kitu wa kawaida sana juu ya Simba. Na ndio maana vile ukiona Simba hata akiwa amedraw, habari inasambaa dunia wote, ila sio juu ya ushindi.
John Bocco amepata nafasi ya kufunga magoli 2 kwa muda mrefu sana, hakuweza kucheka na nyavu. Kwanza wewe pia ulikuwa unatamani kuona John Bocco akirejesha magoli alionyesha msimu uliopita.
Nilikuwa natamani sana hapa Tanzania, mimi nimekala nimeangalia football. John Bocco akiwa fit, hamuna striker yoyote Tanzania, East Africa wote anamfikia. Hamuna striker yoyote anamfikia John Bocco. Jules Haaland akati anatambulishwa Man City, aliulizwa who's your favorite striker in Africa? Akajibu John Raphael Bocco from Simba. John Raphael Bocco from Simba aliongea, nitakupa link uweze kuonana naye. Haaland aliongea hiyo kitu.
Alipokuwa akitambulishwa na Man City akasema kwamba John Bocco ndio.
Mchezaji striker gani Afrika anakuvutia mzuri, unamkubali, amtaja John Raphael Bocco. Na mchezaji ambao vile ukiona jinsi ambao anacheza kizuri, mchezaji ambao anao respect, mchezaji ambao anajituma, Mchezaji ambao kila siku anajifunza kitu mpya. Ukienda kwa John Bocco huwezi kuta hata anaangalia movie. John Bocco pale ukienda manyumbani yake mama, unakuta pale ni mikanda ya kina Dilima, mamikanda ya kina Luis Figo, mamukanda ya kina batu gani, mastreka wa juu sana wa dunia yote, ndo kitu anaangalia, inatoka hii inakuwa hii. Wakati wamekala nyumbani unaangalia season, yeye anakala anaangalia mastreka kitu gani wanafanya. Angalia kitu goal alifunga ile mechi. Ushaona wapi mtu amefunga? Ulaya. Captain John Bocco Rafael, mchezaji ambao atumiki level wote, mchezaji ambao kwa siku anaweza kufanya mazoezi masaa 9, anakimbia tu, anaweza zunguka daa wote, anakimbia tu. John Bocco. Na ndio maana hata John Bocco akipata majeraha haimchukui sana. Sababu gani? Mtu ambao anafanya mazoezi anayojiheshimu sana. Ajui sio pombe tu, hata harufu wa pombe ajuani nayo. John Raphael Bocco. Ndio na vile unaweza kuona kiwango yake ya juu. Nakupenda sana mama. Hamuna kitu ambao utakutana nayo. John Raphael Bocco, le capitano. Na ndio maana vile unaona uwanja yote juzi batu bakwemba. Johnny, Johnny, yes papa. Scoring a goal, yes papa. Bocco ile, we mama, we mwenyewe ukimwona Bocco akiwa mwenye kiwango wake, usikira. Kitu ambao wewe pia kama mwandishi unatakiwa kukala kuandika mwenye CV wako ni kwamba nilimshuhudia John Bocco akicheza. Mimi nikiwa mwandishi nilimshuhudia John Bocco akicheza na kuuliza watu juu ya uwezo yake. Kwako ni CV na sio watu wengine. Furahi unaongeza CV juu ya John Raphael Bocco le captain.
Petit, leo hii imetoka taarifa kwa upande wa timu ya Simba Sports Club ikielezea makubaliano yao na mchezaji wao Bernard Morrison. Wameandika kwamba wamekubaliana kumpa mapumziko mpaka mwishoni wa msimu, lakini pia wakimtakia kila laheri. Ili unalizungumziaje?
Kwanza nilivyoona ile taarifa nikafurahi sana. Nikafurahi kwa sababu gani? Nikasema Simba tunao viongozi waelewa. Simba hatuna wadananda, tuna viongozi makini. Taasisi yote ambayo iko strong, strong wake unaanzia mwenye viongozi. Uzomona eh? Wanimupa mapumziko mpaka mwisho wa msimu. Mama, palikuwa na makelele, kuna watu waliseti agenda juu ya BM3 Bernard Morrison kwamba wameshamsajili kitu gani. Sasa ile inaonyesha udhaifu wa timu ambayo uko nayo. Kweli leo hii timu inakala inategemea propaganda, kuvuta watu, kuweka attention. Lakini angalia kipindi ambayo watu propaganda iko juu, pengine pano washabiki wa Simba walishaanza kuwa na wasiwasi, viongozi wa Simba wanatoa taarifa kama hii, tunampa mapumziko huyu mchezaji. Inakuonyesha namna gani ambao hawa watu, hii taasisi iko imara. Mtu yeyote ambaye anashabikia Simba sasa hii atakiwa akae aweze kufurahia uongozi ambao wako nayo, uongozi ambao ni strong, ina uwezo wa kufanya maamuzi sahihi na magumu katika nyakati ngumu, tofauti na kitu kingine. Mama, na hii inatoa picha kwa batu ambao banataka kuya kubeta mosa na kati ya Simba. Watu wanataka kuya kufanya kazi Simba, kwamba tunaenda kwenye masemo ambao kwanza pano viongozi smart, pano muundo kizuri wa viongozi. Nikienda pale, moya kati ya kitu natakiwa kuwa nayo respect, kitu ingine uchapaji kazi. Lakini Simba ingekuwa ni timu ambayo inaendeshwa kiuniuni namna gani, pengine ungeona leo Morrison alazimishwa kuingia uwanjani. Kwa sababu gani? Kutuliza propaganda ambayo imeanzishwa na timu upande wa pili. Basi batu banalia, wana Simba wanauliza juu ya Morrison, tumlete uwanjani aingie. Lakini wanamupa mapumziko, wakieleza kwamba mchezaji ambao anao kitu gani? Anao mnaita Matatizo ya family. Azana maproblem ya family. Mtu ametoa. Amuna mtu anakuwa mkubwa au ana nguvu mwenye taasisi kuliko taasisi. Amuna. David Beckham akiwa wa moto, akiwa na uwezo ya juu, dunia yote banamwimba juu ya yeye, ila alifanya kitendo ya utovu wa nini? Respect. Ferguson alimuuza. Unaona? Ferguson Fegi alimuuza akaenda Madrid.
MC Petit, taarifa hizi za kupewa muda wa kupumzika Bernard Morrison, unahisi kikosi cha Simba kitaenda kupata hasara kiasi gani kwa kukosa huduma yake ndani ya kikosi?
Tumecheza na Ruvu Shooting, mechi ngumu ambao Ruvu Shooting kule Kigoma walinyimwa goli ya kweli, tukashinda goli 4. Morrison azalite. Tumecheza na Ruvu Shoot na mtu gani Kagera, mechi ya kwanza walitufunga kule manyumbani yao na Morrison akiwepo, ila bamekuya da tumepiga goli ngapi? Goli 2. Morrison alikuwepo, azalite. Timu wa Simba jinsi ambayo imetengenezwa, imeundwa, ni timu ambao ina uwezo wa kufanya kitu pasipo kutegemea mchezaji. Sio kama wale wenzetu wanategemea mtu huyu, mtu moya akiflop, huoni timu inapata
Nani huyo mtu mmoja?
Kimwana Manywele. Yo yebi Kimwana Manywele.
Watazamaji wa Laxy TV wanatamani kumjua, pengine ungemtaja kwa jina.
Mayele kawa Kimwana Manywele. Labda niweke hivyo ndio utajua. Akiwa chini wa kiwango hamuna ushindi. Lakini angalia Simba. Simba imekamata ushindi, hamuna Sadio Kanouté, hamuna Tadeo Lwanga, hamuna Mukude, hamuna Chris Kope Mugalu. Key players, wachezaji ambao wanaingia kikosi wa kwanza wa Simba, hamuna, lakini tunakamata ushindi. Kwa sababu gani? Simba jinsi ambayo imetengenezwa, wachezaji wote watimize majukumu wao wakiwa uwanjani bila kujali wewe ni mtu gani na uwezo wako iko namna gani. Tofauti na matimu mengine, ndio nikasema mwanzo kuna timu alafu kuna timu ambayo inaongozwa na wadananda, ndio Simba. Mfano kesi wa Morrison ingekuwa upande wa pili ndio mchezaji ao anasumbua. Unajua sasa hivi pangekuwa na kitu gani? Ngona makelele kitu gani? Mtu ambao anajua football sahihi, mtu ambao anajua namna ya kuendesha masuala wa utawala. Mimi nimesoma masuala wa utawala Nairobi, nimesoma. Kwa watu ambao tumesoma hii masuala wa utawala, jinsi ambao tumeona kitu Simba banefanya juu ya Morrison, unawapongeza, unawapigia makofi. Kutumia akili na kujali maslahi mapana wa taasisi. Morrison ni mchezaji kipenzi ya wanasimba. Ni mchezaji ambao unaweza ukamtumia kutengeneza propaganda na ikatiki. Ni mchezaji ambao kila siku hamuna mtu ataongea juu ya football wa Tanzania asitajane naye. Ni mchezaji ambao anao kila kitu ndani wake ambao utafanya wewe uweze kumfuatilia, uweze kuangalia amefanya kitu gani. Ila Simba wanipita katikati na kufanya kitu ambao hakuna mtu alitegemea, alitarajia. Sasa ukiona mtu anachekelea, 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 inabidi umuone tu huruma, mtu ambao ana akili. Unaona?
MC Petit, pengine utuambie sasa kama shabiki wa Simba, ni mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi ndani ya kikosi cha Simba?
Kikosi wa Simba wachezaji yote navutiwana nayo.
Lazima tu yupo yule ambaye atakuwa zaidi, amezidi hata kwa 1%.
Damu nzito mama.
Nani?
Master nanga moko. Ndeko na ngai. Mutu. Mutu ya ndako. HENOCK INONGA BAKA Varane Varo. Mutu libanga. Mchezaji yule pale na pale kiwango yake imeteremuka. Hatari, ana uwezo wa kucheza manamba wote kwa kiwango ya juu. Ila shangala vile Watanzania wanasema Inonga kiwango yake huko juu. Pale kiwango yake imeteremuka. Batu banajua, batu bamoni yeye akiwa Kongo wanashangaa.
Kiwango pale unaona vile imeteremka. Inonga alikuwa ende Maniu badala ya Maguire, ila corona anga ilifungwa. Mi Kongo ni Disemba tulikuwa tuingi Kongo. Anga ilikuwa ifaa kitu gani? Ilifungwa. Ndio hiyo ndio ilikuwa kikwazo. Vinginevyo alikuwa awe Maniu hivi tunaongea. Inonga ashacheza mechi moja pale Kongo, ilikuwa anacheza DC Motema Pembe. Walikuwa na mechi moja nakumbuka walikuwa wanacheza. Namba 4 aliumia, namba 6 aliumia na sabu zimeisha. Alicheza hii namba wote. Alicheza na batu hajafunga goli. Alicheza hii 4, alicheza hii 6. Henock Inonga Baka. Fatana nayo. Mtu chunguza uweze ona. Sasa huyo mchezaji unaweza fanisha na mtu gani? Inonga ndo mchezaji, kitu nakupa siri. Amefundisha mabeki wote wa ligi kuu ya Tanzania, banamupigia simu, banamfundisha, banamuuliza namna gani waweze cheza tackling, namna gani waweze kucheza man marking mpaka mechi inaisha, namna gani ya kuweza kuzuia striker ambaye ni msumbufu. Tangu pale unaona mtu anatetema.
Eh?
Tangu mechi ya Simba na Yanga umeona mtu anatetema?
Watazamaji wa Laxy TV nadhani watakuwa na majibu.
Ya wewe unafuatilia football, umeona mtu anatetema? Mimi siongei, naangalia pembeni. Nikiongea tuonekana ni kupanga na kielele. Umeona?
Sijaona.
Osomona te, omoni te, sasa ndio ujue. Darasa wa ino yeye aza metre. Henock Inonga Baka metre, mwalimu. Anafundisha watu. Mtu unakaba hivi, unakaba hivi, unakaba hivi, unakaba hivi. Tangia Kongo. Amuna mchezaji sio Mayele, sio ashafunga goli mbele wa Inonga. Amuna.
MC Petit, umesema kiwango cha Henock Inonga Baka pale kimeshuka. Unaweza ukatuwekea kwa asilimia, yani pale kiwango ni kipo kwa asilimia ngapi?
12
Kati ya ngapi?
100. Kiwango yake pale 12% kati wa 100. Bado uwezo wake ya kukaba, uwezo wake ya kucheza mipira wa juu, uwezo wake ya kucheza tackling, uwezo wake ya kupiga pasi, hata fitness hamuna, imetelemuka bado. Sasa hatujui Watanzania wachawi au ni kitu gani, mazingira. Mimi nakaa naongea naye kila siku, tunakutana ndugu yangu, tunaongea juu ya yeye. Sasa tupambane tuone msimu ambao inakuya jinsi itakuwa. Yeye mwenyewe akikala huwa sasa mtu Inonga anaona aibu kuangalia mechi ambayo imetoka kucheza. Yeye Inonga anaona aibu kuangalia mechi ambayo ametoka kucheza, kwa sababu kila kiangalia machozi inamtoka. Aamini ile kiwango ni yeye, kwani achia kiwango ya chini kiasi ile
Analia Inonga
juu. Majuzi aligoma kula, kaka yake Iterele ndio kwenda kuongea naye
baada ya mchezo,
baada ya mchezo ile na Ruvu.
lakini si alifunga?
Kufunga ni kitu gani? Ile kufunga kawaida wake. Kiwango imetelemuka. Kiwango imetelemuka. Kaka yake ndo alishawishi akana Petit. Mtu na yo. Sasa problem yani? Analia juu ya nini? Kushuka kiwango ni kitu wa kawaida. Apambane. Yeye aza mwana mobali. Ndio unaona pale basi kidogo ndo anatelemuka, anatulia na namna gani? Ila ile mechi wa Ruvu yule mtu alilia. Inonga aleli. Huyu hapa amepiga message. Haelewi. Asa nimchukue nimpeleke kwa mchungaji wangu aombee.
Da.
Mchungaji leo jioni namchukua Inonga napeleke kwa mchungaji akampe maombi.
Mbona kama story inanigusa hivi?
Ndo hata kama unaona ma problem ni kupeleka kwa mchungaji akaombee. Kiwango imeteremka, si watu ya Mungu. Kiwango imeteremka, ajui kiwango jinsi ambayo ipo. Kocha ya Simba mwenyewe anashangaa akiangalia Inonga akifuatilia marekodi yake vile akiwa Kongo, na jinsi ambayo anacheza sasa anashangaa.
Ebana, watazamaji wa Laxy TV, MC Petit anakuambia kiwango ambacho kinaonyesha na Henock Inonga Baka Kimeshuka kwa 100% unakiweka katika 12% tu ya kiwango kile halisi cha Henock Inonga Baka. Na mechi ya juzi dhidi ya Ruvu Shooting, licha ya kufunga goli alilia kwa kiwango ambacho alikionyesha kilikuwa chini sana. MC Petit, kesho Jumamosi mnacheza dhidi ya Pamba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mkiwa ni mchezo wa robo fainali ya FA. Kama mkifuzu mtaenda kukutana na Young Africans katika mchezo wa nusu fainali. Kwanza mchezo dhidi ya Pamba unauzungumziaje?
Niseme tu kitu moja. Jiulize kwa nini wanayanga wanatamani sisi tufungwe kesho. Batu nyoso ya Yanga banatamani si kesho tupotee tufungwe. Jiulize ni juu ya nini? Kwa sababu kama si tukishinda tunakutana nayo. Ila wao wanaombea sisi tupoteze. Wanaogopa.
Kwamba wanaogopa watakuja kukutana na Simba.
Wewe uogope kukutana na Simba, Giant Africa. Timu ambayo unaona kila mechi wanashinda. Pamoja na majeruhi kikosi nzima, ila batu banakamata ushindi. Wanapambana Pamba, wanasaidia Pamba, wanafanyia kila kitu Pamba ili Pamba ashinde. Kama wao wanataka sisi tukutane nayo, kwani wanaombea si mabaya? Mechi wa kesho. Pamba tunaheshimu sana juu ya uwezo yao, tunaheshimu sana juu ya hamuna timu ambayo huwezi kuiunderrate, ila Pamba kesho msiba uko pale pale. Ni wao kuchagua kupigwa shoti wa umeme au kuchomwa na pasi ya umeme. Kesho Pamba wao ni kuchagua kupigwa shock wa umeme au kuchomwa na pasi wa umeme. Wachague kitu gani? Shock wa umeme au pasi wa umeme? Pamba. Afu tunakutana na hao watu ambao wanaombea Pamba washinde. Sasa mtu eti mama unataka mwanamke alafu eti unamchukia mkwe. Penda mkwe upate mwanamke, upate mke. Sasa wale wanataka Pamba afunge Simba, alafu kaa pembeni tunamtaka Simba, ila kumbe moyoni wao wanaogopa sisi. Kama kweli wanayanga mnataka kukutana sisi kesho, mkwe uwanjani kwenye mechi wetu, mushangilie Simba, mushangilie Inonga, mushangilie John Bocco, mushangilie bachezaji yote ya Simba. We kama unataka kukutana mie, kasa mi kesho kama nakamata ushindi tunakutana, tuzomonana semi mutu ya Yanga. Vile unasemaga unataka vile timu wa Simba nikutane nao kesho, tukutane na Mkapa, Stade de Mkapa pale, shangilia Simba dakika ya kwanza mpaka wa mwisho, kama ambao sisi tunashangilia, kama ambao sisi tunaimba, hawaamini macho wao, imba Johnny Johnny yes papa, imba. Nasikia kelele huko, batu banalia, imba. Goli wa kwanza inafungwa, imba. Mgeni si unamkaribisha kwa makaribisho kizuri. Kesho batu ya Yanga. So, kama kweli unataka mimi nikutane na wewe nusu, kesho njoo shangilia mie.
MC Petit, kuelekea katika mbio za ubingwa, mko nyuma ya Young Africans ambao ni vinara kwa alama 8. Mchezo unaofuata mnacheza na Azam FC Jumatano katika ligi kuu. Kwanza wewe kama shabiki, kwa namna ambavyo unautazama msimamo wa ligi kuu, unahisi matumaini ya kutetea ubingwa ambao mliutoa msimu uliopita bado yapo ama mjipange kwa msimu ambao unafuata?
Kwanza umegusia mechi wetu wa Azam tarehe 18. Binafsi ile mechi na dedicate kwa ndugu yangu Tabu Mutesa Patrick Mafisango. Yeye ndo mtu alifanya mimi nikapenda Simba. Alikufa tarehe 17 ya mwezi ya 5 mwaka 2013. Usomona eh? Siku hiyo alikuwa anatoka bendi FM Academy ya kipindi hiyo. Sasa kila ambao huwa inafika hiyo tarehe huwa lazima nifanye kitu. Na kwa kuwa itakuwa tarehe 17, tarehe 18 tukobina na Azam, tunacheza na Azam. Hiyo mechi na dedicate kwa ndugu yangu Patrick Mutesa Tabu Mafisango. Na hiyo ni mechi ambao kwetu ni muhimu sana kukamata ushindi, na mbio wa ubingwa wa Simba bado meupe. Meupe kama kitu gani? Meupe kama tunasema hii juu mnaita nini? Kama mawingu. Ni meupe kama kitu yote upo unajuana nao, kama ile ukuta iko wazi. Simba tuna promising player, wachezaji wadogo. Wachezaji wa Simba hata wachukese wapeleke klabu wanashangaa hawajui. Mchezaji wa Simba anafuatwa na mwanamke DM anamtongoza, mchezaji anaenda kumuonyesha babla, wataka kuniharibia maisha. Bado ndogo, abajui vitu, baibite makambo ya mokili, hawajui mambo wa dunia iko namna gani, ila tu kwa sababu ya football uwezo yao wako pale Simba, wako pale pale, sio sawa na upande ya pili. Taja mtu mwingine.
Yupo Abtwaibu Msheli,
Sasa yule ni mtu gani?
bwana mdogo tu yule, ametokea Mtibwa.
Nenda kule Manungu ulizia. Nenda kule Manungu ulizia juu ya yeye. Yule anatoka kwenye kiwanda ile ya kitu gani ile? Ile banatengeneza pale Manungu nini?
Mio ile.
Sukali. Usomona eh? Ile kiwanda ya sukali pale mtu aajiriwi mpaka na miaka 30 plus. Ndio mtu unaingia pale sababu unashinda mashambani makitu gani? Sasa yule alikuwa ni mfanyakazi wa mashambani. Akaonekana nao kipaji na ni goalkeeper mzuri sana. Sana. Wakachukua. Wewe sasa ni mdogo. Mtu ya juu, papa. Mimi nakutana naye ni papa. Yo vile nanga namwambia. Naye najua peti nanga ndenge nini? Kitoko. Mkubwa, hamuna mtu.
Unamzungumziaje mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele?
Fiston Kalala Mayele amekuwa kimwana manywele. Mayele amekuwa kimwana manywele.
Kimwana Manywele ina maana gani?
Hamuna kitu, ni manywele tu ndio uwanjani inakimbia na pepea. Kiwango imeteremuka. Mchezaji yule kiwango imeshuka. Pale ndo anamaliza, ndo kila kitu imeisha. Ni Mkongo mwenzangu kweli na mkubali na pesi ya respect, ila kwenye ukweli tuongee ukweli. Pale ndo anemaliza. Kiwango ndio imefika mwisho.
Kumbe unamfahamu kuanzia Kongo.
Na yebie najuana naye. Unaona eh? Kwa kiwango pale inateremuka. Ni mchezaji kizuri sana akiwa anipata mapumziko wa kutosha kulingana na umri yake. Ni mchezaji kizuri sana. Tofauti na hapo ukimtumia muda yote bila mapumziko. Na niwaambie tu bana Yanga, yule mchezaji ili aendelee kuwa kizuri wamupe mapumziko, sio kila mechi wanamtumia. Umri na kazi. Sasa yule ndugu yangu wao banatumia tu abaangali. Watamutukana bure, wataona mchezaji wangu amuna, wataona, lakini sio. Muache mtu apumzike. Mchezaji mzee ni kama mtu anayeteswa na mapenzi. Ni mfano wa mtu aliyolalia godoro nyembamba. Mchezaji mzee ni mfano wa mtu aliyolalia godoro nyembamba, anaamuka usiku kupumzika kisha alale tena. Hawezi lala muda yote mpaka asubuhi. Ndo wale wachezaji wazee inabidi waamuke, wapumzike, alafu warudi kulala, waendelee kucheza football. Namuombea kitu nzuri. Si unajua tena mambo ya damu. Namuombea kitu nzuri, ila tu ushauri yangu juu ya Yanga wampumzishe ndugu yangu yule pale, umri Hawezi cheza mamechi wote hivyo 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 akawa na consistency kizuri. Aibi te. Hawezani naye. Uzomona?
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Watu ya Simba niseme tu kitu moya, tusapoti timu wetu. Kama wewe ni mcha Mungu, sali na bidii. Na kama wewe ni mshirikina, zingatia masharti wa babu. Support timu wako, penda timu wako, unga mkono timu wako, shikamana na timu wako. Simba ndo kitu itatupa furaha iliyotimia. Bana Simba nyoso to Simba na maboko. Wana Simba yote tushikamane mikono. Hasa katika kipindi ambayo tunatengenezewa mazengwe, tunatengenezewa mapropaganda, tuwe mbele, tusimame. Uzuri wana Simba wote wana akili kuliko watu washabiki wa timu nyingine wote Tanzania. Washabiki wa Simba ndio watu wanaongoza kwa kuwa na akili. Hiyo ndio faida ya watu wa Simba. Kwa najua banajua sahi Petit anaongea kitu gani. Tusupport timu yetu, tuunge mkono timu yetu. Kama mtu uko da, jitokeze, support timu wako kwa namna wowote ule. Mtu uko mkoani, support katika njia ambayo unaona itaweza kusaidia timu wako. Merci.
Hivi MC Petit, nikitaka kusema kwa heri kwa Kikongo nasemaje?
Tozomonana.
Tozomonana.
Tutaonana.
Basi Tozomonana, mtazamaji wa Laxy TV. Nilikuwa na MC Petit hapa, amezungumza mengi kweli kweli. Amesema kwamba kile kiwango cha Inonga ni 12%. Amezungumza mengi kweli kweli kuhusiana na umri wa wachezaji. Ni kuombe tu mtazamaji wa Laxy TV kuweza kusubscribe, lakini pia kulike, kucomment na kushare matukio yote ambayo yanaendelea hapa. Naitwa Latifa Mwana wa Nafi, unaweza kaniita shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Napewa nguvu kubwa na Sam Motorcycle, wauzaji wa pikipiki na bajaji, wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Mafia na Swahili, bila kumsahau Mandasi Store, muuzaji wa simu pamoja na saa kali kabisa za kijanja za kwenda mjini, wanapatikana Banana, njia ya kwenda Gongo la Mboto. Nyuma ya kamera alikuwapo Enos Town, mtu mbadi sana. Asante mwanamichezo.
Majirani!